Episode namba 7. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa alipotufikisha leo. Tunakumbuka kuwa kina Nafisa walifanikiwa kumchoma Monster moto na Monster alikimbilia msituni, lakini hichi kitendo Fifi hakikumpendeza kabisa. Anasema kuwa walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kumwangamiza yule mnyama, lakini wao walichochagua ni kumtia tu upofu. Ejiro akamwambia Fifi anatakiwa kutulia kwa sababu hata yeye pia anajiuliza swali hilo hilo, ni kwa nini wamemtia upofu badala ya kumuua. Anasema lakini hawajafanya vyema, ni vipi kama atarudi akiwa anaona? Ni bora tu angemtoa uhai wake. Fifi akasema exactly, hilo ndo lilikuwa wazo langu, lakini wameruhusu nafasi hii kuipoteza. Walifanikiwa kumkamata mnyama huyo mbele yao, walichofanya ni kumpofusha tu. Ejiro akamwambia tulia, tulia, hata hivyo mnyama huyo sio rahisi kuuawa kiasi hicho. Ndiyo, tunapaswa kufikiria kuhusu hilo. Oh, come on, nadhani unanijua mimi, unanifahamu kabisa. Ningemkamata mimi ningemkata kata mikono. Ejiro akamwambia na bado upo hapa, kumaanisha kwamba mbona yeye aliuawa. Lakini Fifi akasema hiyo ni bahati mbaya, la sivyo angemuua. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Anyway, tunatupwa huku kijijini, tunawaona wanakijiji wakiwahi kwenda kuwapokea mashujaa. Basi moja kwa moja wakawa wamekutana kwenye huu uwanja. Nafisa akasema kwamba asanteni sana kwa kusaidia kufanikisha kumpofua mnyama huyo. Bidada akasema wito huu ni kwa ajili ya kusherehekea, kila mmoja akapiga makofi. Huyu bidada mwingine akasema jamani, jamani, ni vizuri kusherehekea, lakini tusisahau kwamba mnyama huyo bado yupo hai anaishi. Wengine hili swala likawa kama vile linawaingia hivi. Huyu bidada mwingine akasema hapana, mimi sikuungi mkono. Akamuuliza kweli? Akasema ndiyo, hawezi kusikia na sasa ni kipofu, anawezaje kushambulia? Mara fye, kila mmoja akabaki mdomo wazi, hawaamini kabisa kuliona hili tukio. Alafu ngoma imetinga eneo la tukio, ipo nyuma kwa huyu bidada. Kumbuka kwa sasa huyu mnyama hasikii wala aoni, ila ukipiga tu kelele umekwisha. Ngoma ikatoka kwa huyu bidada ikaanza kuwazungukia wengine. Bidada akaona ajifute kwanza damu. Likatoka huu upande wa kina Mansa likaelekea upande waliopo kina Nafisa, lakini limefika likanusa tu, alikuambulia chochote, likaondoka. Washikaji wakawa wanalisindikiza tu kwa macho, lakini huyu bidada akasema kwamba nadhani mmeona kilichotokea, ila aliwaambia kwa ishara. Wengine hata ilibidi kumshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa sio jambo la kawaida. Huku nyumbani kwa mfalme, mfalme anapiga diko, hana hili wala lile, toka tu ile siku alivyokimbia. Wakati mfalme anaendelea kupiga diko, raia na wenyewe ndo wanafika. Nafisa kwanza akatoa salamu. Boateng akamwambia hakuna haja ya kutoa salamu, sawa, tunatokea kwenda kwenye pointi moja kwa moja. Mfalme akauliza kwa nini unanong'ona kila wakati na hao watu wako? Nafisa akamuonesha ishara hatakiwi kupiga kelele. Mara ngoma ikatinga pale pale. We, mfalme akaukimbia mpaka ugari, lakini akotoka amemdaka na kumfunga mdomo. Ngoma ikasogea mpaka pale walipo, likaanza kunusa kama kawaida yake. Lakini lenyewe uzuri likikosa tu kile ambacho linachokitafuta, huwa linaondoka. Hey, mfalme alichoka unaambiwa. Mfalme akawauliza kwa nini amkumuua huyo mnyama? Nafisa akamwambia anatakiwa kukaa kimya, lakini Boateng akasema unatuliza swali gani hilo na ulitukimbia na bado unajiita mfalme? Mfalme akasema kumbuka mimi ni mfalme wako, mfalme maifuti. Hey, watu wamechacharuka hawataki kumsikiliza hata mfalme mwenyewe. Mfalme akasema kama isingekuwa tu kati ya mmoja ya watu wale ninaowapenda wewe. Hey! Akasema sasa ninachokitaka mrudi na kwenda kumtafuta yule mnyama. Kila mmoja wenu nitamlipa. Mimi nitawafanya kuwa na furaha, na mnajua kabisa huwa sirudi nyuma ninapokuwa kwenye njia zangu. Aya, tafadhali nendeni sasa. Basi wazee ikabidi kuondoka wakatekeleze kile walichoagizwa na mfalme. Huku napo tunamwona Mansa pamoja na huyu bibie wakiwa wanazungumza, lakini punde Nafisa akawa amefika pale, akawaambia kwamba kijiji hichi hakipo salama kabisa kwa sababu bado hawajamkamata mnyama. Hivyo akawaambia kila mmoja anatakiwa kujitunza na waende wakazisambaze hizi habari kwa wengine, kwani kufanya hivyo kutasababisha kuokoa maisha ya watu wengine. Basi kila mmoja akatawanyika kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa kwa watu wengine. Huku napo Boateng amekuja kumpa taarifa huyu bibie, yani anatakiwa kuwa makini kutokana na hali iliyopo sasa hivi. Amemaliza kumpatia ujumbe kisha akaondoka. Na kwa upande wa Ofori naye anazidi kuhimiza watu wanatakiwa kuwa makini, naye anamwambia bibie kuwa anatakiwa hata yeye atoe taarifa kwa watu wengine ambao hawajazipata hizi taarifa. Sasa Boateng na wenzake ikabidi kuja kuonana na huyu mzee. Mzee akawauliza ni kitu gani ambacho wanachokihitaji kutoka kwake. Boateng akasema tumefanikiwa kumtia upofu yule mnyama, lakini baada tu ya kufikiria kwamba sisi ndio tuna nguvu, lakini kumbe ndivyo sivyo. Mzee kwanza akacheka. Mnajisikiza tu nyinyi wenyewe, mmemtia upofu. Hem, ngoja niwaulize, mlimpofusha masikio yake ama macho yake? Nafisa akasema hapana, tulimpofusha macho yake, lakini nilidhani kuwa hilo litazuia kusikia. Sasa nisikilizeni na mnisikilize kwa makini. Viumbe hawa si kama binadamu. Unapomtia upofu wa macho, hutumia hisia zake kusikia. Sasa mmempofusha na hiyo itafanya kuwa katika hatari. Ili kuzuia uhalifu wake, sasa linatumia masikio yake kugundua sauti na kelele za kushambulia. Mzee akamwambia kwa sasa jambo bora zaidi na lenye usalama ni kupambana, na njia ambayo wanatakiwa kutumia waitumie njia ile ile waliomuua yule monster wa mara ya kwanza, na asingetegemea chochote kama angekuwepo kwenye nafasi yao, na ikiwa tu wataendelea kulifumbia hili macho, basi watu wao watazidi kuendelea kufa. Akawaambia nendeni mkapigane naye na mumuue. Basi Boateng, Akoto pamoja na Nafisa wakamshukuru mzee kisha wakaondoka. Lakini baadaye tunaonyeshwa Nafisa akiwa njiani akakutana na Fifi. Anashangaa kumuona mtu aliyekufa toka muda yuko hai. Akauliza, Fifi, unafanya nini hapa? Akasema, msaidie dada yangu. Nini? Msaidie dada yangu sasa hivi. Ila Nafisa anageuka hivi, hey, ni monster ile hapa. Oh, ilikuwa ni ndoto bana. Huyu bidada akamwita Nafisa, Mansa, Mansa, nini kimemkuta? Hem, niambie. Amejiunga na kakake Fifi. Unamaanisha nini kusema hivyo? Akamwambia Mansa amekufa. Hey, ina maana ndoto aliyoiota Nafisa ilikuwa ni ya kweli. Ikabidi anyanyuke chapu na haraka sana kuelekea eneo la tukio, na nguo alizoota akiwa amevaa kwenye ndoto ndo hizo hizo amezivaa sasa hivi. Kweli bana, Mansa amekufa na Ofori ndo ameshuhudia tukio zima. Yaani hapa Nafisa amefika amini anachokiona kwa macho yake. Alijaribu kumuita kwa kumwamsha, lakini ndo hivyo tena, Mansa ameshapoteza maisha yake. Ilikuwa ni huzuni, majonzi na vilio visivyoelezeka. Unaambiwa siku zote msiba usikie tu, lakini usikukute kwa mtu unayemfahamu. Nafisa anaumia kwa sababu hii ndoto ameiota. Kibaya zaidi ni kakake ndo aliyemwambia kwamba hawahi kwenda kumwokoa ndugu yake. Nafisa akasema, nisamee, nisamee tafadhali, usinifanyie hivyo Mansa, nisamee tafadhali. Lakini ndo hivyo, machozi siku zote hayawezi kumrudisha mtu aliyeondoka. Nafisa alinyanyua uso wake kwa hasira, akamtizama Ofori. Umemfanyia kitu gani? Nasema umemfanyia. Akawa amemfunga mdomo. Hii bana, ngoma ikawa imesikia. Hem, ngoja kwanza. Je, ni kweli Ofori anaweza kuwa amemuua Mansa? Sidhani. Basi unaambiwa ngoma ikaanza kuzunguka sehemu aliyopo, likawa linanusa kama kawaida yake, lakini mwisho wa siku likawa limekimbia tu likaondoka. Nafisa aliangua kilio, alilia lia sana. Ofori alijaribu kumbembeleza na ukizingatia anampenda sana Nafisa, lakini Nafisa aliendelea kulia kwa kumwomba msamaha Mansa. Anahisi kwa kuchelewa kwake kuja kumwokoa Mansa ndo kumesababisha Mansa kupoteza maisha yake. Basi wakawa wamekutana Boateng, Akoto pamoja na Nafisa, wakawa wanazungumza juu ya hili tukio ambalo linaloendelea hapa kijijini. Wanadai huyu mnyama tayari ameshasababisha maafa mengi sana, ameshaua mpaka wavuvi. Nafisa akasema mnyama wa zamani alimuua Fifi na huyu mnyama mpya amemuua dada yake. Tufanye nini sasa? Mpango ni upi? Punde Ofori naye akawa ametinga pale. Nafisa akasema, Ofori, deni gani? Ziara ya kushtukiza. Bwana muoga. Jamani, najua nimekuwa muoga, lakini sitofanya hivyo tena. Mimi ni mmoja wenu, tutapigana pamoja ili kumuua huyo mnyama kabla hajatuua sisi. Akoto akajua tu mshikaji hakuna kitu, ni porojo tu anazoziongea, ila ni muoga kishenzi. Lakini Ofori akawahakikishia kwamba yupo serious na yupo pamoja na wao, atapigana mpaka tone la mwisho. Basi washikaji ikabidi tu wamkubalia mshikaji kwa sababu yeye ndo akakiri hivyo, wataona huko mbele ya safari. Sasa huku napo njiani, huyu mzee mtabiri akiwa ameongozana na wafuasi wake, njiani akawa amekutana na nafsi ya Fifi. Wakati huo Fifi yupo kwenye dimbwi zito la mawazo. Mzee akamuuliza, unafanya nini katika nchi ya walio hai? Akashtuka. Kwani unaniona mimi? Unaweza kuniona? Basi nahitaji msaada wako. Nataka unisaidie. Kuna mnyama mpya kwenye hichi kijiji. Nataka unisaidie ili niweze kuwasaidia marafiki zangu kupigana naye. Mzee akasema sitakusaidia. Akauliza kwa nini? Kwa sababu sishughuliki na mizimu. Mzee akachimba. Fifi akawa analalamika tu, unamaanisha nini kusema kwamba ushughuliki na mizimu? Unachosema hakina maana. Lazima niwasaidie. Huna hata mamlaka yoyote. Kwa nini hata nijisumbue? Ninahitaji mtu bora zaidi niweze kuzungumza naye ambaye anaweza kunisaidia, sio wewe. Unasubutu vipi kuzungumza na mimi hivyo? Wakati mwingine ukienda kuzungumza hayo mambo tena kwangu, utaipenda. Unataka kupigana? Njoo, njoo tupigane. Mimi ni mtu niliyekufa. Unaweza kufanya nini kwa mtu aliyekufa? Ndingi akasema, naona unazunguka kwa kuchezea moto.
Kama ninaweza kukuona na wao wasiweze, basi ninaweza kukuzuru. Mdingi ikabidi achimbe. Fifi akabaki tu amebungana, anajiuliza mimi roho. Sasa Nafisa na wenzake wakiwa hapa njiani wakakutana na mfalme. Mfalme akauliza, nyewe mnaelekea wapi na mnaonekana kama vile mashujaa wenye hasira? Nafisa akasema tunaenda kupambana na huyo mnyama ili tumuue. Mfalme alicheka sana kwa dharau, alafu kisha akawauliza kwamba yani kwenda kumuua mnyama huyo, mimi, wewe pamoja na wenzako hatuwezi kumuua huyo mnyama. Mfalme akawa anaongea tu maneno ya kuwakatisha tamaa washikaji, lakini walimdharau kisha wakaondoka. Mfalme akabaki tu anashangaa, hawa wazee hawataki kumsikiliza wala kumtii. Sasa mfalme ikabidi kwenda kubeba vilago vyake, anatoroka anaelekea mjini, lakini akiwa hapa njiani akakutana na baadhi ya wanakijiji. Hey, bibi akaita mfalme wangu. Nani mfalme? Mimi sio mfalme, mimi sio mfalme. Wakawa wanashangaa. Wakawa wanamuuliza anaelekea wapi? Akasema anaelekea mjini kwenda kutafuta amani. Akasema kama mtachagua kubaki mbaki, na kama mtachagua kunifata basi mtanifata. Bibi akasema wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Nimekwambia usiniite mfalme. Nimesema mimi sio mfalme, mimi sio mfalme. Nimechoka, nimechoka, mimi sio mfalme. Mnaweza mkachagua mtu yeyote na mkamfanya akawa mfalme. Mimi sio mfalme wa hichi kijiji. Hey, kisha akachimba. Wanakijiji wakawa wanajiuliza mfalme amepatwa na kitu gani? Hey, wamechoka. Ikabidi kuondoka kwenda kutoa taarifa. Sasa mfalme akiwa hapa njiani analalamika na ukataa ufalme wake na anadai kwamba hawezi kufa kwa sababu ya ufalme wake. Akajikuta analopoka kwa sauti kubwa. Hey, ngoma ikawa imetimba baba. Ile anageuka hivi alikutana nacho, alipiga kelele huyo. Tukutane kwenye episodi inayofuata. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ 94 chaneli ya kutulia. MTZ 94, MTZ 94, oh, oh, MTZ 94, MTZ 94.